Usiku wa jana ulitoa nafasi mwafaka kwa wagombea wawili wa urais na mahasimu wa kisiasa Raila Odinga na William Ruto kufanya kikao cha faragha hapa jijini Nairobi. Ni kikao kilichoandaliwa kwa usiri mkubwa na duru zaarifu kuwa mada kuu ya kikao hicho ilikuwa ni kujaribu kuziba ufa, huku kinyang'anyiro cha kumrithi Rais Kibaki kikizidi kushika kasi. Kwa majuma kadhaa, duru zaarifu Raila amekuwa akiwatuma washirika wake kumrai Ruto kukutana naye na kuzika tofauti zao za kisiasa ambazo zilikuwa mwanzo wa masaibu ya chungwa. Ishara za Raila kumchangamkia Ruto zilidhihirika mwezi mmoja uliopita alipozuru ngome yake Ruto na kuhutubia mkutano wa hadhara katika uwanja wa 64 mjini Eldoret.
Tunataka hata wale wenzetu wengine ambayo walienda kando namna hii, kila niki tunataka kila mtu arudi pamoja. Sisi tulikuwa tunatembea pamoja mpaka tufike kule tulikuwa tunaelekea. Hakuna haja ya sisi kuvurutana. Tulikuwa wanachungwa na tulikuwa tunacheza mpira kama timu moja. Goli ya wale wapinzani wetu ni pande ile. Usichukue mpira ukapiga double ongeze kwa goli yetu.
Swala la Ruto kurejeleana na Raila liliibuka mwezi Julai mwaka huu ilipodaiwa kuwa waziri mkuu alikuwa anajaribu kumshawishi kurejea kwenye kambi ya chungwa.
Wakati tulifunga safari ya kuondoka ODM, tulibebana na mizigo yetu yote. Hakuna chochote tuliacha pale nyuma, na sisi hatuwezi kufanya yale mambo Lutu alifanya. Alienda akaangalia nyuma, akawa mlima wa chumvi.
Ndoa ya kisiasa kati ya Ruto na Raila iligonga mwamba, swala kuu likiwa ni ufurushwaji wa walowezi wa msitu wa Mau na kesi katika mahakama ya ICC dhidi ya wale wanaoshukiwa kuhusika pakubwa na machafuko ya baada ya uchaguzi wa mwaka 2007. Wafuasi wa Ruto wamemnyooshea Raila kidole cha lawama kwa masaibu ya Ruto katika mahakama ya ICC.
Ningepeleka watu yangu, ningepeleka Ruto, ningepeleka Kosgei. Si hao walikuwa ni wanajeshi wangu, tulikuwa nao pamoja.
Matokeo ya kura ya maoni ya shirika la Ipsos Synovate na lile la Gallup yameashiria kuwa hakuna mgombea urais yeyote anayeweza kutoa urais peke yake, na hivyo basi miungano ya kisiasa itakuwa mkondo ambao wale wanaomezea mate urais wanatafuta. Je, ni lipi linalotokota kati ya Raila na Ruto? Semi za Ruto hapo awali zimeashiria kuwa wawili hao hawatangamani tena kisiasa.
Yale yanaendelea kule katika chama hiyo ni watu kuhama. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Sisi tunauliza wale wangwana walio kule ya kwamba kama kutakuwa na ushirikiano ni wao kuja kutuunga mkono ili tuweze kutengeneza serikali ya URP mwaka ujao.
Mkutano wa Raila na Ruto jana usiku unawadia siku chache tu baada ya kikao cha wagombea urais watatu, Ruto, naibu waziri mkuu Uhuru Kenyatta na makamu wa rais Kalonzo Musyoka. Miungano ya kisiasa bila shaka itabuniwa huku makataa ya Disemba tarehe 4 ya wanasiasa kupiga msasa ushirikiano wa kisiasa yakizidi kukaribia. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.